Mazito na magumu katika kipindi chako cha uongozi ambacho leo umepewa hatamu kwa mara ya kwanza kuongoza. Nafasi hii iliyopewa Mheshimiwa Meya ni nafasi ngumu sana, lakini nafasi muhimu sana. Wananchi wa Kigoma Ujiji wanayo matumaini makubwa makubwa kabisa na ofisi yako ndani ya manispaa ya Kigoma Ujiji. Kwa bahati nzuri leo unapokea mikoba na ufunguo niliohudumu kwa miaka 5 iliyopita, kwa maana 2015 mpaka 2020. Nitumie nafasi hii ya kipekee kabisa kukukaribisha, karibu kwenye nyumba ya halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji. Nyumba hii ina vyumba 21 kwa maana wakuu wa idara na vitengo wakiongozwa na kiongozi wao shupavu Mwaila Kinyesi Pangani ambaye ndiye mkurugenzi wao. Nyumba hii ina mahitaji mengi sana, lakini mahitaji haya yaliyopo mengi hayawezi yakakamilika bila kuwa na wewe pamoja na baraza lako la madiwani. Baraza ulionalo katika kipindi chako cha uongozi, ninaamini katika nyumba ambayo umeingia leo utakuta kuna furniture, utakuta kuna kila aina ya vitu, nikiwa na maana kwamba katika miaka 5 ambayo tumeweza kuendesha halmashauri nikiwa kiongozi kama meya, ipo mipango mikakati ambayo tumeiacha ndani ya halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji. Umuhimu wake ni kwamba kama alivyosema DC kwenye risala yake hapa, katika kipindi ambacho tumekuwa tunaendesha uongozi wa halmashauri tulikuwa ni pande mbili, Mheshimiwa Mstahiki Meya. Tulikuwa ni chama cha ACT Wazalendo ndicho kinachoongoza huu mji kwa miaka 5, lakini tulikuwa tunasimamiwa na serikali kuu kama ilivyo katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara 145 na ibara 146. Mamlaka haya uliyopata Mheshimiwa Mstahiki Meya ni makubwa, kwa maana unao dhamana kuongoza serikali hii ya mji wa Kigoma Ujiji kuhakikisha inakwenda sambamba. Mambo mawili ambayo ningependa kukuambia kama usia kwa kijana na meya ambaye nimekutangulia. Moja, wananchi wa Kigoma Ujiji wanayo matumaini makubwa na ofisi yako. Kwa hiyo muhimu na jambo kubwa la msingi ni kuhakikisha kwamba jipime, jinyime, hakikisha kila kitu, kuhakikisha kwamba yale machangamoto ambayo na wakabili wananchi wa Kigoma Ujiji yanatatuliwa chini ya uongozi wako na chini ya uongozi wa mkurugenzi. Hilo na sina shaka kwamba utalimaliza na utalifanya ipasavyo. Lakini nasema hivyo nikiwa na maana kwamba sasa kama alivyosema Comrade Genda hapa, mbunge wetu wa jimbo la Kigoma mjini, kwamba mlikumbwa mapigo mangapi? Matatu, kwa maana madiwani, mbunge pamoja na rais. Mimi au sisi, yapo mambo ambayo ukienda huko ndani utayakuta hayakuweza kukamilika kwa sababu tulikosa ile nguvu nyingine. Unapanga tuwasaidie wananchi wa Kigoma Ujiji kuhakikisha kwamba anasoma bure, lakini muhimili wa tatu au muhimili mkubwa wa rais na kadhalika unasema hapana. Mimi naamini hili kwako Mheshimiwa Mstahiki Meya litaweza kufanikiwa na wananchi wa Kigoma Ujiji watanufaika zaidi. Jambo la pili, Mheshimiwa Mstahiki Meya, wale mamea pale tumekaa nao tulikuwa tunazungumza mambo kidogo, akasema tena nadhani tulikuwa na mwenyekiti wa CCM wilaya, akasema mamea, mngekuwa na utaratibu walau mnatengeneza hata namna ya kukutana ili kuweza kushauriana, kwa sababu ukizingatia mamea mliokuwepo kwa asilimia kubwa bado wapo. Kwa ni vizuri kuwa tunapata ushauri na maelekezo kutoka kwa watangulizi wetu. Tumeteta pale tukiwa na wazee wangu pale. Hilo pia ni kushauri, usisite. Tupo kwa mamea, ukiona inafaa kuomba ushauri tutakushauri. Lakini kwa nini nasema haya Mheshimiwa Mstahiki Meya? Ninasema haya kwa sababu moja. Tumeelezwa hapa kuhakikisha kwamba tunakuwa na umoja, mshikamano na upendo. Nafasi yako ya kama meya haiwezi kukamilika bila kuwa na madiwani. Madiwani hawa umepata baraka na fursa ya kuwa na madiwani wengi wa chama kimoja, lakini mimi kama mtangulizi wako kaka yangu nikushauri usifurahi wala usisherekee kuwa na madiwani wengi wa chama kimoja, nikiwa na maana moja, Mstahiki Meya. Madiwani hawa wapo kwa ajili ya kukusaidia.
Wajibu mkubwa unaopaswa kufanya kama kiongozi wao ni kupanda mbegu ya upendo na sio kupanda mbegu ya chuki. Mbegu hii, Mstahiki Meya, ni kuombe kaka yangu, ipande kwa madiwani, ipande kwa watendaji, ipande kwa wananchi. Kamwe hutajua ni nani atakuwa msaada siku ya mwisho na siku yako ya baadaye. Kwa usia wangu kwako na kwa baraza la madiwani, tuhakikishe kwamba, na niwaombe sana, mjenge mbegu ya upendo na kamwe msijenge mbegu ya chuki, kwa sababu mbegu ya chuki kamwe haimwachi mtu salama, si kwako tu, hata kwa kizazi chako kijacho. Kwa hiyo usia wangu ni huo, na mimi kwa niaba ya mamea wenzangu tunakushukuru na kupongeza na tunakutakieni kazi njema.